Suleiman Hamis ni daktari zamana wa Abdalla Mzee Hospital. Kwa hiyo kwa kupatikana hizi nyumba, kwanza kwa madaktari kwa utoro umepungua sana, kwa sababu kwamba daktari mara nyingi tunakuwa tuna shida kidogo, hasa kwa ambao wanakaa mbali ya hospitali. Mara nyingi labda akitoka hapa hospitali au akiwepo nje huko anaweza kwa mtoro, aweza kwenda katika kliniki nyingine, lakini kwamba tumejengewa yale mazingira kwamba madaktari kwamba wamewekwa ndani kiasi ambacho kwamba ule utoro haupo kabisa, manake umeondoka kabisa, kwa sababu kwamba saa nyingine mgogo au daktari anaweza kuwepo chake akasema tu bana, mimi nina shida hii na shida hii, kwa sababu labda usafiri na kadhalika. Lakini kwa sasa hivi kutokana na tupo ndani, kwa hiyo tunajuana sote, kwa ule utoro kwa kweli umeondoka kabisa, yani haupo kabisa. Na saa nyingine ilikuwa kwa shida tu za nyumba, ona hivi kwamba mtu daktari anaweza akatoka hapa akaenda zake Unguja, yani kulikuwa kuna hivyo, tuna shida kama hiyo kwamba madaktari anafanya kazi Abdalla Mzee lakini anaishi Unguja, lakini kwa ile kupata hizi nyumba, kwa hiyo daktari kama amewekwa na familia yake, kwa hiyo wanapatikana na ule utoro umepungua sana. Na isitoshe kwamba hata madaktari kwamba ile nguvu ya kutibu, maanake kwanza tunashukuru kwanza, ukiachia hizi nyumba vile vile kuna ongezeko kubwa la madaktari. Kwa hiyo daktari mmoja kwa sasa hivi, yani kwa sababu kwa idadi kubwa tuliokuwa tunayo hapa Abdalla Mzee tuna maspecialist 7, yani madaktari bingwa 7. Au madaktari bingwa 7 ni local, manake ni sisi ambao ni wazalendo, na vile vile tuna madaktari bingwa wa Kichina 7. Maana tuna fani tofauti ambazo na madaktari bingwa wameongezeka. Na isitoshe kuna madaktari wa kawaida, manake ni general practitioner wako 13. Vile vile kuna manesi 72 na vile vile kuna mahudumu tofauti ambao wanakaa katika hizi nyumba. Kwa hiyo kiasi ambacho kwa madaktari mmoja ana uwezo wa kuhudumia kwa siku hata watu 10 au 15, kwamba ile idadi tofauti na zamani. Zamani kulikuwa kipindi cha nyuma kidogo daktari mmoja maana yake alikuwa ni general practitioner, alikuwa ni kuna mmoja tu ambaye ni mimi hapa. Lakini kuanzia sasa hivi tuna madaktari wamezidi kutoka mmoja mpaka madaktari bingwa wa 7. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kikubwa sana na kikubwa sana tena kikubwa kwamba kimekuja kwa muda mfupi sana.
Jina naitwa Fatma Ahmed Mohamed, daktari dhamana katika hospitali ya wilaya ya Vitongoji. Leo hii niko hapa kutambulisha mradi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu kipenzi wa Zanzibar. Jengo hili, mradi huu ulianzishwa tarehe 1 Novemba mwaka 2023. Kwa kweli tunamshukuru sana kipenzi chetu rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tulikotoka tulikuwa tunaweza kuhudumia kwa siku wagonjwa mpaka 80. Sasa hivi tunaweza kuhudumia wagonjwa mpaka 400 maximum. Kwa kweli tuna vifaa vya kisasa humu ndani, maabara, sehemu ya mionzi, x-ray, ultrasound, kipimo cha moyo ECG. Tuna madaktari wa kutosha, tuna madaktari bingwa, matibabu yote yanapatikana. Pia tuna huduma ya vyakula milo mitatu kwa siku, asubuhi, mchana na usiku. Wagonjwa wanapata chakula bila ya kutoa pesa yoyote.
Kwa majina naitwa Juma Kombo Hamadi, ni site engineer kutoka kampuni ya MJR. Nipo hapa kuwakilisha kampuni ya MJR kwa ujenzi wa jengo letu hili la nyumba za madaktari. Jengo hili lipo chini ya Wizara ya Afya, ambapo kuna contractor aina mbili, kuna main contractor na kuna sub contractor. Kwa upande wa main contractor hapo KMKM na sub contractor tupo sisi MJR ambao ndo tunaendelea na ujenzi mpaka sasa hivi. Jengo hili limecontain jumla ya nyumba 16 kwa floor 4, ambapo kila floor moja kutakuwa kuna nyumba 4 upande mmoja na upande mmoja na nyingine na 4, ambapo kwa ujumla itajumlisha nyumba 16. Jengo hili lilianza mwaka jana mnamo mwezi wa 7 na lilitarajiwa kuisha mwaka huu mwezi wa 7, lakini kulitokezea some additional work ambazo zilipelekea pia kuongezeka kwa extension time, ambapo additional work hizo ni kama fence, uchimbwaji wa kisima na installation ya lift. Mpaka sasa hivi jengo hili limefikia asilimia 85 na tunatarajia kwa muda tulioongezwa kwa mwezi wa 11 kukamilisha jengo hili.
Langu naitwa Rahima Mohamed Haji, ni mkazi wa shehia ya Uweleni. Sana wa makazi wa madaktari, lakini tu Mwenyezi Mungu katuletea faraja. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru yeye na dokta wetu Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu ilikuwa Nani wagonjwa tutapata usumbufu, madaktari pengine tunakuja na wagonjwa wetu, watoto wetu, wazee wetu, wakifika pale madaktari hawapo, hadi kwanza tukae masafa mpaka saa hizi tashukuru sihaba, twaweza tukaja pale tukahudumiwa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.